La ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Jumla ya maana katika maani ya alfadhi hizi ambazo mara nyingi tumekuwa ni wenye kuyatumia maneno haya wakati tunamfanyia talaqan mayiti yule ambaye tayari kashazikwa na tasawi katika kaburi lake likawa sawaan katika turabi. Wacha tutafsiri maneno haya ili tuyajali katika wajihil maana na maqasidiha. Hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki. Shahada ndilo jambo la msingi katika imani ya mtu. Mara mbili husema mwenye kusema, qail man qala la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Hakuna mola ambaye la maabudan lihaqi libad siwa Allah. Hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, peke yake, hana mshirika. Lahul mulku walahul hamdu, yeye ndiyo mwenye ufalme na yeye ndiyo mwenye sifa zote njema. Yuhyi wa yumitu, anahuisha na anafisha. Wa huwa hayyun, na yeye yuhai. Daimu, ni mwenye kudumu. Qaimu, ni mwenye kujisimamia. Qahiru, ni mwenye nguvu. Qadirun, mwenye uwezo. Adilun, mwadilifu. Fadhilun, mwenye mengi matukufu. La yanamu wala yamutu, hafi Mwenyezi Mungu wala halali wala yafutu, wala hakuna kitu kinampitikia kwamba imepita saa waja wake wamezungukwa na saa ambayo Mwenyezi Mungu hajui wamefanya nini na kipi wamekipata kutoka kwake. Au tafawat ni yeye mwenyewe dakika hizi zimzunguke, kwamba kuna wakati naye Mwenyezi Mungu saa inamzunguka, haliwezekani. Wala yahulu, wala hapamzunguki chochote. Wala yazulu, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haondoki pahala aliko, na kuanzia hapo kwanza hana pahala, hana sehemu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo khalaqa al-makana. Sasa kaumba sehemu kuonyesha kwamba hitajio la sehemu haitajii kama ambavyo mwanadamu anahitajia sehemu ili kuishi, ili upatikane uwepo. Mwenyezi Mungu maujudun bila makani, yupo bila kutegemea uwepo wa pahala popote, abadan abadan, siku zote imekuwa hivyo. Dhul Jalali, mwenye enzi na ukarimu, biyadihi alkhairu, lakini khairi anazo kazimiliki, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye ni mweza wa kila kitu. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu, kullu nafsin dha'iqatul mauti. Hayo ndio maneno huwa yanasomwa wakati anapolakiniwa mayiti katika kabri lake, inda qabrihi. Aya hii itasomwa kullu nafsin, yule mayiti anasikia kwamba kila nafsi itaonja kifo. Wa innama tuwaffawna ujurakum, na hakika kila mtu atalipwa ujira yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari, kwa yule ambaye atakayeepukika na moto, wa udkhila aljanna, kisha akaingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu, faqad faza, mtu huyo amefaulu sana. Wama alhayatu dunya illa mataul ghururi, na wala haukuwa uhai wa dunia bali ni starehe fupi inayowapumbaza watu tu. Maindakum yanfadhu, yale mlionayo, vitu mlivyo navyo, mali mlivyonazo, mali mlizonazo vinaisha. Wama inda Allahi baqi, na alivyo navyo Mwenyezi Mungu vyenye kubakia wala havipungui. Usidhani Allah anavyozidi kukupa au kuwapa wengine katika khazaini rahmani vinapungua, havipungui. Kullu man alaiha, kullu shay'in hali, kila kitu kitaondoka katika hii dunia, ila wajha, isipokuwa yeye mwenyewe, dhati yake. Lahul hukumu, yeye ndio mwenye hekima, mwenye hukumu. Wa ilaihi turjauna, kwake yeye tunarejea. Kullu man alaiha fani, kila kilicho juu ya hii dunia ni chenye kuisha. Wayabqa wajhu rabbika, na itabaki dhati ya Mwenyezi Mungu Dhul Jalali, mwenye utukufu, wal ikram. Sawa.
Na ukarimu. Innaka mayitu, yule mayiti huwa anaambiwa innaka mayitu, hakika wewe ni mayiti hapo uliko mzee au bibi au mtoto wa kike au wa kiume. Wa innahum mayituna, na hao wengine sawa watakufa. Lakini aslu ya lafudhi hii sawa katika takhatabi ni Mwenyezi Mungu huyu mukhataba, innaka sawa, alkafu lil istihdhar, man al mukhatab, alikuwa anaambiwa Bwana Mtume Muhammad, innaka mayitu, kwa maana innaka satamuta, litahqiqi innaka mayitu, sawa. Hakika wewe ni mwenye kufa tu kwenye maisha, hata uishi miaka mingapi ni mwenye kufa. Wa innahum mayituna, hawa waliobaki maswahaba na hao tulionao sisi na sisi tuliopo sasa tutakufa. Thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum tahtasimun, mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mtasimamishwa, kisha yalipo yale yote ambayo mliyafanya. Watu wagombane, uliniibia, ulinitukana, ulinifanyia kadha wa kadha. Sasa mwanamume ndio kazikwa, yako maneno huwa wanamwambia ya fulani ibn fulani, wanamtaja jina ya fulani ibn fulani, ya fulani mara tatu, kwa maana wanamuita kwa jina na anasikia. Maiti huwa anasikia jamani, wanamwambia udhkuril ahada alladhi, kumbuka sawa ahadi ya agano ambalo kharajta alayhi min dari dunia, ulitoka toka nalo katika ilo agano katika maisha ya dunia, ila dari akhira. Sasa unaelekea akhira mzee. Wa shahada ndio agano lenyewe, an la ilaha illa Allah anna Muhammadan rasulullah, hakika Mtume Muhammad ni mjumbe wa Allah. Wa anna aljannata haqqun wa anna an-nara haqqun wa anna al-mauta haqqun. Inshallah, kwa sababu tunajali tafsiri, nadhani tuje tuondoke wa huwa shahada. Kharajta alayhi min dari dunya ila dari al-akhirah wa huwa shahada, kuanzia maeneo hayo.